Hayawi hayawi, sasa amekuwa, hatimaye siku yangu yenyewe imefika. Kweli usiku wa deni hauchelewi kukucha. Ama kweli na mimi naenda kuopoa chuma. Mkono ndio bye bye. Kupanda bendera kwa mkono mmoja sitopiga tena. Kuanzia sasa nitakuwa kama Voda. Jipimie saizi yako. Hebu ngoja niangalie angalie viwala nitavyoenda kuvaa siku hiyo. Maana nataka nikienda mtoto asitoke, asichomoe kamba. Wahenga wanasema ukiona kobe kainama basi ujue anatunga nini mawazo? Au anafikiria mawazo. Anatunga sheria. Mambo hupa la moyo wangu, futa langu. Nimetokea kukupenda darling. Yaani kagopanchi inachapa kwenye suruali yangu. Toka nilipoona shepu kijiko kule baa kwa mzee Komba. I'm confused my mind because of you darling. Yaani nachanganyikiwa kabisa na kuwa chizi mahaba. My pressure increase, my pressure decrease. Nakosa kabisa amani na shitamala za kuongea. Ndio zinapotea kabisa. I lose confidence mbele yako. Yaani nakuwa kama mwanaume nishiyekamilika kwa sababu ya uzuri wako. Ndio unaniona kabisa napata wengi kabisa na kuchanganyikiwa. But nimefurahi sana kuona uwepo wako. Maana siku zote nilikuwa nakuwaza wewe. My mind was thinking of you all the time. I just wanna say thank you for your time you given me. Kikweli sikutarajia kama utakuja. But you are special to me. 'Cause the one you make me smile is you. And the one you make me happy is you. I can't live without your permission, darling. Yaani siwezi nikakukimbia kipenzi.
Jamani, mimi Kidawa nina bahati. Yaani nina wiki moja tu toka niachwe. Leo nimepata bobo jingine, ndevu mdeko, mwenye kidevu kama kisigino. I can't believe what happened here. Yaani siamini kama nimepata mwanaume mwingine, maana nimepitia misukosuko mingi sana kwenye mahusiano yangu mpaka nikachukia mapenzi, ila nao mimi mwenyewe nimetokea kukupenda Kofted Nyeko. You are special to my heart. I can't live without you. Black American ngozi nyororo, mwenye nywele za singa singa. Same to me, my heart is jump jump since the first day when you meet me and you. Yaani moyo wangu unalukaluka toka siku ya kwanza tuliyokutana kule kwa mzee Komba. Kiukweli nimekukubalia ombi lako. Sema nikupe majukumu we baba.
Majukumu yapi futa langu? Unanichanganya ujue. Siamini kama umekubali ombi langu. Maana ilikuwa ni matumaini yangu kuwa na mtoto mzuri kama wewe. Nipe tu hayo majukumu, nipo tayari kwa lolote, imradi nibaki na wewe. Yaani hata kitokea mtu akasema anavitaka vinyanya mshenzi au vitunza mbegu vyangu, mi nipo tayari kumtolea kabisa. Yaani imradi nibaki na wewe mchumba.
Na wewe jamani, uishii maneno.
Hiyo ni kawaida yangu.
Nilikuwa nataka nikwambie hivi, mwanamke ni mwonekano baba. Sasa nataka hii ngozi ing'ae zaidi ya hapa. Hata mtu akikaa kwa mbali ajue kabisa anaangalia kioo, kumbe ananiangalia mimi. Au hutaki mpenzi wako nipendeze kama wanawake wengine?
Nataka. Nishaingia kwenye mfumo. Kula kwangu kwenyewe kwa manati. Kuna muda hata siku inapita bila kula chochote. Huyu naye anataka ngozi yake ing'arishwe. Na ndio maana napendaga zangu mkono. Yaani sabuni yangu ya jelo tu inanibadilishia maisha. Yaani nakuwa mwepesi kabisa kama karatasi. Ngoja nimsikilize, nitaona mwisho wake wapi. Maana hata hapa ishakuwa kashongo. Kashongo mbona yeyo? Mbona mwalingwa? Kashongo mbona yeyo? Mbona mwalingwa? Oyo ye.
Jamani baby, mbona unaimba mwenyewe? Shida nini tena?
Amna, mbona mimi nipo sawa.
Alafu baby, kuna kitu nimesahau kuuliza. Hivi unafanya kazi ya aina gani?
Tatizo hilo. Mimi hapa ni meneja wa simu pale China Plaza. Yaani kiniulizia kwa yeyote pale Kariakoo, Kofted Nyeko ndio nani? Watakwambia ni dalali wa kwanza kumuuzia mtu kiwanja Uingereza. Alafu moja kwa moja watakuleta kwangu. Yaani kwenye kampuni yangu nimeajiri wengi sana wenye madaraja tofauti tofauti. Pale nina wauzaji wa simu pamoja na mafundi vioo. Vipi na wewe je, unajishughulisha na nini?
Ah, mimi ni mjasiriamali. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Yaani siamini Kidawa mimi. Nimetongozwa na mwanaume tajiri. Maisha yangu ndio yashabadilika kabisa. Kama masiara vile. Si ndio baby?
Yashabadilika kama mashiala. Twende tu tutafika. Tunachukulia maisha mepesi. Ngoja tutaona mwisho wa siku itakuwaje.
Shoga yangu leo yule mwanaume nimemfanyia unyabu mbundika ndika. Yaani nimetoka hapa mguu kwa mguu hadi nyumbani kwake. Nimeulizia ulizia kila niliyokutana naye.
Hadi nikafika pale kwake. Nahisi unanijua mwenyewe. Sinaga jambo dogo, nikiamua langu lazima litimie. Nimefika pale kwake nikagonga mlango, akaja kunifungulia. Kama kawaida yake tu, alivyoniona tu akaanza kunitolea mimacho kama kachomekwa yai la bundi kwenye kishundu. Mimi sikumuogopa wala nini. Nikamchana ukweli kwa mimi nimekusalandia muda mrefu, alafu na wewe unajifanya kama huoni hisia zangu kwako. Akabaki ameduaa. Nikamtolea uchovu, nikamwambia mimi nimelimaindi futa hilo, nalitaka hogo hilo. Nigalegale nalo siku mzima. Yaani akapata kigugumizi ghafla kama katofyolewa koo. Kweli ulimwamulia. Yaani umetoka hapa mguu kwa mguu hadi nyumbani kwake. Kweli una dogo, yaani hujaogopa kupigwa wala kufokewa. Umejitoa kimasomaso. Kweli shoga yangu wewe jasiri. Mimi nikitaka jambo langu lazima nitimize. Haiwezekani mtoto wa 2000 mia nisumbue. Yaani mimi nitamganda mpaka nilambishe mbungo. Hivi ananiona mimi nimezeeka sana mpaka nikatae katae. Yaani asichokijua ng'ombe azeeki maini. Nazeeka na utamu wangu. Na siku nikimlambisha mbungo atanogewa, atarudi tena kwa vinuka mkojo vitoto vile vya 2000. Nakujua shoga yangu una baya. Alafu nimesahau kukwambia kitu. Leo ndo nimekutana na yule mwanaume aliyeniomba appointment. Tukutane pale baa kwa mzee Ngundu. Siamini shoga yangu. Kumbe yule mwanaume ana mawe kama yote. Yaani pale yenyewe alivyokuja ana cheni na pete za dhahabu na ana kampuni kubwa ya simu pale China Plaza. Shoga yangu, umaskini ndio bye bye. Mjini hapa shoga yangu, uwe makini. Wanaume nao siku hizi ni wajanja. Ukienda kichwa kichwa tu wanakulambisha mbungu na pesa zao upati. Kwa hiyo angalia usije ukalambishwa mbungu bila mafanikio.
Oya Mbagala rangi tatu shaba shaba misheni mtoni mtongani kwa Azizi Ali. Ah, yani leo hakuna hata abiria. Sio kulia wala kushoto. Sema na shie tumechelewa kuamka. Sijui kama hesabu ya bosi tutaipata. Nikiona kama hesabu ya bosi haitotimia, nitaiba hata buku 5 nipate hela ya msosi. Vipi hapo dada, tunaenda hapo?
Tuende wapi mpiga debe wewe? Gari litaenda, wewe utabaki. Fanya upala kama kikopo cha ogolo.
Usinitukane alafu dada yangu. Tusiharibiane siku asubuhi asubuhi. Watu tupo kazini ujue.
Hiyo ni kazi au kidakatonge? Kilinda tumbo usiumbuke mjini. Kazi gani unavua nguo safi unavaa chafu? Huo si uenda azimu. Yaani wenzio wanavua nguo chafu unavaa safi, wewe unavua safi unavaa chafu. Alafu naye unasema unafanya kazi. Kweli katika kazi hiyo ni kazi. Kumwalimu yenye na lukobe mwana ukome.
Hiyo ndio nini shasha?
Tafuta kazi, hiyo sio kazi. Hakuna tajiri aliyetajirika kwa kufanya kazi ngumu.
Ila anachosema kama kweli, navuaje nguo safi na kuvaa chafu? Sema sio kweli, ngoja nikaze. Yaani kanikuta kwenye utawala wangu, alafu kirahisi nataka kulegesha. Nalegezaje kwa mfano? Ngoja nimkaze, ngoja nimkazie. We nani babu? I wonder why you spy my life always, 'cause I don't know me and me I don't want to know you. Embu acha kunifuatilia maisha yangu. Wewe kama nani kwani mpaka uniletee shoboshobo zisizoeleweka? Na hapo umenikuta nipo on mood, haujanikuta nipo off mood. Siku nyingine ukinikuta nipo off mood nitakulambisha dole.
Mtu smart kama mimi nifuatilie maisha ya mpiga debe kama wewe ili iweje? Ukiwa muongo jitahidi kuwa na kumbukumbu. Leo umenisahau na niuliza mimi ni nani? Ama kweli mdaiwa usahau haraka kuliko anayedai.
Mbona kwenye halmashauri ya kichwa changu haionyeshi kabisa kama nishai kukutana na kiumbe kama hiki? Who are you nigga? Eti nigga. Who are you young lady? Jitambulishe basi ujulikani mapema. Mimi sikujui.
Wewe ndio kuniongopea mimi, una kampuni kubwa pale China Plaza. Nimezunguka kila kona kukutafuta wewe. Na nikauliza lile jina lako, ofisi ya Kofted Nyeko ni ipi? Kila niliyemuuliza aliniambia jina lako ni geni masikioni mwako. Kumbe ni mpiga debe tu. Nilitaka nishangae mtu mwenye kichwa kikubwa kama mtungi wa shisha. Unawezaje kumiliki kampuni kubwa kama ile ya simu? Na kidevu chako iko kama unyoya wa bundi. Kama ukiwa huna hela sema usaidiwe, sio unaongopa ongopa tu. Sio kila mwanamke anahitaji pesa yako. Wanawake wengine wanahitaji muda wako pamoja na upendo wako. Ila sio kwa wewe, muda huna, upendo ndio kabisa umepita kushoto. Naomba uachane na mimi tu, sihitaji mazoea na wewe.
Shega tu. Hamna noma, fyatuka basi. Sema usikae mbele yangu na nipotezea wateja. Mimi shida yangu ilikuwa nikulambishe hogo na nikunyonyeshe vinyanya mshenzi kisha nishepe zangu. Unafikiri ningekwambia kwa mimi mpiga debe ungekubali wewe? Sema umeshtuka mchezo. Ila hauna ladha wewe kuzidi mkono wangu. Yaani gharama yangu ya jelo tu Inanitoa stress kabisa. Wewe nani kwani? Hebu shepa hapa.
Kwani kile kibibi kinanitaka nini mimi? Mtu wasema nini huko? Unanifatafata mtoto wa 2000. Yaani bado mbichi mbichi kabisa. Mtoto wa watu hata kufua nguo siwezi. Sometimes nakulishwa nalishwa na mama yangu mzazi. Yaani mie bado ni katoto kadogo kabisa. Sijawahi kabisa. Yaani sema hizi ni ndevu tu hizi ndizo zinazonifanya nionekane mtu mzima. Sema na mimi nimezingua. Yaani ujanja wangu wote yule bibi kanikolomea mpaka nikashindwa cha kuongea. Ikawa na folokuka kama nimemeza chura mwenye utapia mlo. Yaani sauti yangu ilikuwa haitoki kabisa. Mimi naanzaje kumchiti demu wangu kwa kibibi kama kile? How come very bright man like me to cheat my girlfriend? In which way and for which purpose? I can't cheat my girlfriend because of old one. Yaani siwezi kufanya ufilangoto wa hivi because I love my girlfriend. You know? Hili tumbo nalo vipi? Ah, nimekumbuka. Kumbe jana usiku sikula. Alafu leo ni zamu ya Kizibo. Ngoja nimuulize kama msosi tayari huko. O ya Kizibo. O ya Kizibo. Kizibo.
Nakushikia mwanangu.
Vipi huko msosi tayari au?
Sio mshoshi tu, hata geshi imekata. Mi ndio nipo huku jikoni natafuta tafuta hata unga nibuye kama mshukule, nipunguze makali ya njaa. Maana njaa ukiiendekesha unaweza ukaliponja jicho la tatu.
Da, ama kweli siku ya kufa miti nyani wote uteleza. Eti siku ya kufa miti, siku ya kufa nyani, nyani wote ufa. Sasa ndio naongea nini? Na hii yote ni madhara ya njaa. Yaani kwa jinsi tumbo langu linavyounguruma, mtu akipita kwa nje anaweza hisi nimeplay nyimbo ya Jaiva. Kumbe hii ni njaa, na ndio pale unaweza ukakaa na watoto akishua, tumbo likawa linaunguruma njaa, mwenzio akaomba wafundishe kwa jinsi ulivyofanya. Yaani life is not fair. Mimi hapa njaa inaniuma, sasa sijui nafanyaje. We Kizibo we.
Oya!
Tafuta namna basi, mimi sielewi huku tumbo linauma. Na unajua kabisa mimi ni mtoto 2000. Mi sina uwezo wa kustahimili njaa. Yaani hapa mi tumbo langu linaniuma kabisa. Yaani wewe tafuta namna. Mi jana mi silitafuta namna. Ukala ukashiba, wewe leo unaniambiaje chakula hakuna? Hapo wewe tafuta chochote, yaani mimi sielewi. Yaani mwenzio huko tumboni ninavyosikia. Nasikia nje nje nje. Yaani wajomba kama wanapiga ngoma yani. Utumbo wa kulia upo kushoto, utumbo wa kushoto upo kulia. Hii njaa mimi leo utaniua. Yaani
Shema shikia, nimepata wazo mwanangu, kurudisha mpira kwa golikipa sio kosha. Sisi hatujaua nyumbani mwanangu. Cha kufanya twende nyukule nyumbani kwa mzee Komba, tukale vizuri tani yetu, alafu tukishiba tugeuke geto. Hauna shemaje?
Shega, tutoke basi.
A few moments later.
Oya, sasa huku tumetokea wapi mshikaji wangu? Mbona hamna njia kabisa? Na ubaya njia tuliokuja nayo hata siikumbuki. Vipi wewe, unakumbuka tumekuja na njia gani?
Ni mwenyewe sikumbuki mwanangu.
Tatizo lako wewe mbishi mwanangu. Nimekwambia mimi tupite longitude na latitude pembezoni mwa barabara. Wewe hapo ukang'ang'ania tupite huku shortcut ya east na coast. Ona sasa tulipotokea. Yaani mimi nakwambia kikinikuta chochote kibaya utanilipa. I swear to God for whatever happened to me, I'm gonna kill you without thinking twice. Yaani nitakuua bila kufikiria mara mbili. Alafu usinitolee mimacho mimi kama umechomekwa vinyanya mshenzi kwenye kitunza mbegu chako. Tafuta njia ya kutokea bwana. Vipi?
Calm down Kitoi, kuwa mpole mwanangu. I just prefer according to my head, but I don't remember the way we come here. Ama kweli mtaka cha uvunguni sharti akifate. Sasa sisi tulikuwa tunataka mshoshi, njaa zetu ndio zimetuponja. Asiyefunzwa na ulimwengu hufunzwa na mamaye. Sasa sisi tusubiri kufunzwa na mama yetu mzazi. Mimi sielewi mwanangu tunatokea wapi. Cha msingi tukae chini na kumwomba Mungu atusaidie njia ya kutokea. Kuhusiana east coast, sijui coast east, mimi nishasahau mwanangu. Sielewi inatokea wapi.
Majirani! Ah, nitaua mtu mimi huko. Nimekwambia tafuta njia tutoke. Usinichanganye mimi. Wewe si ndio umeng'ang'ania tuje huko. Tafuta njia babu. Vipi? Yaani mimi leo sielewi inakuwa Kasongo. Kasongo kama naiona vile. Leo.
Oya nyi madogo, mnafanya nini hapo kwenye kambi ya jeshi?
Mtume, kumbe tumetokea kwenye kambi ya jeshi. Haya yote kanataka Kizibo. Nilimwambia, sasa mjomba tunaenda kumwambia nini sie? In which way tunaenda kumwambia nini sie? Yaani sijui tunaenda kumwambia nini. Yaani njaa leo imetuponza. Na yaani leo nimeingia kwenye mtungi wa vibwengo leo. Oh, ya blaza Kizibo. Unajua hapo wewe ni blaza yangu. Mimi hapa ni mtoto wa 2000, yani bado mtoto mdogo kabisa, yani bado mchanga. Wewe ndo unajua unaweza kaenda kuongea naye. Kaongea na mjomba basi yule. Nenda kaongea na mwanaume mwenzio. Mimi sina cha kuongea hapa.
Nani blasha yako? Sisi wote hapa watu wazima. Unataka unitupie chakalamavi kwangu? Acha ujinga we. Bado leo kamwambie tule mjomba, sisi tumepotea njia. Tulikuwa tunataka twende kwa mjomba Komba. Sema ndo ashatukuta tumekuja huku. Mimi usiniambie mimi wote mimi blasha yako. Blasha yako toka lini?
Oya nye madogo, hebu sogeeni huku tuongee vizuri. Alafu nimewaita muda mrefu mje huku mnajifanya munisikii. Njoeni huku.
God have mercy upon us.